Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya sogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kumshushia kichambo mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa OTF Marekani bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi kumtaja Gigy Money kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao ameingia kwenye listi ambayo amekuwa akiwataja kwamba wameathirika, kwa maana kwamba amekuwa akitumia dawa. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa video clip ikimuonyesha mwanadada Gigy Money bana akiwa hospitali na wengi kuuliza mambo mengi sana ya kwamba kwa nini ambacho kinaendelea kwenye afya ya mwanadada Gigy Money. Mbona hii ni mara ya pili sasa tunamwona Gigy Money akirudishwa hospitali, kwa sababu mara ya kwanza kwa kuna taarifa kwamba Gigy Money amerudishwa hospitali, alafu baadaye watu walizungumza kusema kwamba Gigy Money bana alienda kuongeza shape, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba shape ya Gigy Money iliretain, kwa maana kwamba ilibaki vile vile kama alivyokuwa mwanzo. Sasa watu walikuwa wakijiuliza kusema kwamba kuna nini ambacho kimekuwa kiendelea kwa mwanadada Gigy Money, mbona amekuwa akirudishwa rudishwa sana hospitali? Na ndipo hapo ambapo Mange Kimambi bana OTF Marekani alipata wasaa kulizungumzia hilo na kusema kwamba ukweli ni kwamba hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa mitandao ya kijamii kumhusu mwanadada Gigy Money kwamba Gigy Money bana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wapo kwenye ile list ambayo nimekuwa nikiitaja kwamba amekuwa akitumia dawa. List hiyo imekuwa ikiongozwa na marehemu Dida bana, kwa sababu Mange Kimambi tokea marehemu Dida afariki bana amekuwa akizungumza mambo mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wasanii wa kike huko Tanzania, lakini pia watu maarufu wanawake huko Tanzania wengi wameungua, kwa maana kwamba wanatumia dawa kama ilivyokuwa kwa mwanadada Dida. Kwa hiyo msiba wa Dida uwe kama fundisho kwao, kwa maana kwamba wasijisahau sana kuacha dawa, sababu unapokuwa umetumia dawa usitengeneze mazingira ya kusahau kuona kwamba kama vile tayari umeshakaa katika hali yako ya kawaida. Alizungumza mwanadada Mange Kimambi na kumtaja miongoni mwa wanawake ambao pia nao wameingia kwenye listi akiwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, na tunaona kwamba Wema Abraham Sepetu bana alikuwa akimrushia maneno sana mwanadada Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, baada ya kuruka live na mpaka kushare kipimo kuonekana kwamba kumbe bwana mwanadada Wema yu mzima, hana shida yoyote, kwa maana kwamba Mange Kimambi aliamua tu kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Baada ya kuona kwamba vita imekuwa kubwa kwa mwanadada Wema, akaamua abadilishe sasa kuhamia kwa mwanadada Gigy Money. Hii ni baada ya kama nilivyokuambia hapo siku ya jana bwana kusambaa kwa video clip kumuonesha mwanadada Gigy Money akiwa hospitalini kama vile amelazwa hivi, na Mange Kimambi alipata wasaa kulizungumzia hilo kusema kwamba Gigy Money bana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wapo kwenye ile list ambayo amekuwa akiitaja kwamba ameathirika. Sasa kitendo cha mwanadada Mange Kimambi bwana kumwambia Gigy Money kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao nao pia wamekuwa wanatumia dawa, mwanadada Gigy Money kama vile hakupendezwa hivi na hiki kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kuzungumza haya siku ya jana kupitia ukurasa wake Instagram, mwanadada Gigy Money bwana, kulikuwa kuna video clip imesambaa kumuonesha mwanadada Gigy Money akiwa ameruka live na kuanza kumrushia maneno mwanadada Mange Kimambi, kumwambia kwamba maisha ni yangu, naomba unikome, hata kama nina skendo mbovu kwa mitandao ya kijamii, hata kama unavyozungumza kwamba nimeathirika haitakusaidia chochote, kwa maana kwamba hivi sasa swala la kuathirika imekuwa ni swala la kawaida sana, sio kama zamani. Ukisikia mtu ameathirika huwezi kushangaa bwana, kwa sababu robo tatu ya watu Tanzania wameathirika. Kwa hiyo swala la kuathirika ni swala la kawaida mno. Mimi nakushangaa wewe ambaye umekuwa ukiliona hili swala ni geni na kuanza kuwachafua wenzio kwa mitandao ya kijamii. Umemwandama Wema wewe, mwisho wa siku umeona kwamba yamekushinda, unaamua kunirudia mimi. Mimi ndugu yangu hautaniweza, maisha yangu na yafahamu mwenyewe, kichwa changu nakijua mimi mwenyewe. Itoshe tu kusema kwamba uliniweza pale ambapo umevujisha ile video nikiwa na yule mjamaa, lakini itoshe tu kusema kwamba hautaniweza tena maisha yangu, sababu maisha yangu hayategemei mtu yoyote. Nakula kwa jasho langu, napambana kivyangu, na wala siwezi kusikiliza chochote kile ambacho mtu amezungumza, kwa sababu kwanza siwezi kushindana na mitandao, kwa sababu mitandao hii huwa inaandika lolote lile ambayo inakuwa ikijisikia, kwa maana kwamba yote yule ambaye amekuwa akikusikiliza Mange Kimambi afahamike tu ya kwamba naye pia atakuwa ameingia kwenye ule mkumbo wa kuwa na laana, kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye umeweza kuzaa na baba yako mzazi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana kwa tukio ambalo umelifanya. Alimaliza kuzungumza mwanadada Gigy Money kupitia kwenye hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Gigy Money bwana akiruka live kumshushia kichambo mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza kuwa miongoni mwa wasanii wa kike ambao wameingia kwenye ile list ambayo amekuwa akihitaji mwanadada Mange Kimambi kwamba wameathirika. Kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money, itoshe tu kusema kwamba Gigy Money bana yu mzima na huenda tu ikawa labda alipata tu shida ya kawaida bana, na ndio maana alikimbizwa hospitali. Lakini mpaka hivi sasa bana mwanadada Gigy Money hakuzungumza chochote juu ya ile video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, japokuwa watu wengi wamekuwa wakitamani kufahamu kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsumbua mwanadada Gigy Money.
Huenda tu ikawa labda Gigy Money ameamua tu kutafuta trending tu ili aweze kuja kwa mtandao wa kijamii baada ya kuonekana kwamba yupo hospitali, kwa sababu mara ya kwanza wakati tuko tumemwona mwanadada Gigy Money yuko hospitalini, taarifa zilisambaa kwa mtandao wa kijamii kwamba kumbe bana alikuwa akifanya tangazo kwenye ile hospitali ambayo amekuwa akitengeneza shape. Kwa hiyo hata hii video clip ambayo imesambaa kumuonyesha mwanadada Gigy Money akiwa hospitalini akiwa anadungwa sindano, itoshe tukisema kwamba huenda tu ikawa labda ni kiki ameitengeneza kwa mujibu wa maelezo ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Gigy Money kumchana makavu bidada Mange Kimambi na kumshushia kichambo juu yake ambacho amekuwa akikizungumza na kumwambia kwamba amkome, maisha yake atabaki kuwa ya kwake na hata kama ameathirika yeye haitamsaidia kitu chochote. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwandama sana hivi sasa mwanadada Mange Kimambi kwa kumrusha maneno. Hii ni baada ya kuonekana kwamba amekuwa akitoboa siri za ndani kabisa, especially masuala ya kuathirika bwana, kwa sababu watu wamezungumza sasa kwamba swala la kuathirika ni swala la kawaida sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe Mange ambaye amekuwa akizungumza hayo huenda ikawa labda naye yupo katika hiyo hiyo hali, lakini amekuwa tu akiwazungumzia wenzie, kwa sababu mara nyingi sana mtu hawezi kuona boriti iliyokuwa kwenye jicho lake, huwa anaangalia boriti kwenye jicho la mtu mwingine, na ukinyosha kidole kimoja vidole vinne vinakuangalia wewe mwenyewe. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Mange ustop iko ambacho nakifanya, kwa sababu ni kitu cha kawaida sana, tumeshakizoea na wala hautafanya sisi tuweze kufuatilia kwa hicho ambacho umekuwa ukikizungumza. Kwa hiyo tafuta ubunifu mwingine ili uweze kuja kwenye mitandao ya kijamii. Walimaliza kumshauri baadhi ya mashabiki juu kile ambacho amekuwa akikizungumza tokea msiba wa Dida kuanza kuwazungumzia baadhi ya wasanii wa kike kwamba Tanzania wameathirika bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kwenye comment section hapo chini juu kama tumsogezea? Tunaomba drop ya comment. Baada ya kudrop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope umeenjoy juu hiki ambacho tumesogezea. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kwa natenda Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.